Bana, swala la Mbosso liko very serious, liko serious sana, especially tuliwafahamisha pia mapema sana kuhusiana na swala lile ambalo linaendelea kwa Mbosso kwamba tatizo lake pia la moyo limekuwa likubwa kiasi kwamba alikuwa analia sana, sio yeye mwenyewe, alikuwa kama unavyoona hiyo video ambayo nitazama hapo bana, ni ya kwake Queen Darleen.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ni ya kwake Queen Darleen, alikuwa analia sana baada ya kumuonea Mbosso huruma akiwa hospitali. Yuko VIP, yani ana uangalizi ni mkubwa zaidi. Kwa siku ya jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo alipelekwa hospitalini na kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Utakumbuka kama mwezi mmoja hivi Mbosso pia alifika hospitali akachekiwa akarudi nyumbani, lakini jana tatizo likawa kama liko serious hivi na mpaka sasa hivi hajatoka bado hospitalini, anaendelea pia na matibabu. Lakini pia so far so good, kuna washikaji zake pia mbalimbali ambao wameenda kumcheki akiwemo Queen Darleen kama ulivyokuwa unamuona hapo, lakini Mwasiti pia ni watu ambao wamefika pale hospitalini kwenda kumwangalia. Dulla Makabila pia kama alivyokuwa anaonekana pia na yeye amefika pale kwenda kumwangalia. Lakini kitu ambacho pia watu wengi wamejiuliza ni kwamba isipokuwa kwa Queen Darleen tu ndio watu ambao wana ukaribu pia kidogo na Wasafi, lakini hakuna watu wengine ambao wamefika hospitalini, especially kama akina Lava Lava, hata akina Rayvanny ambao amekaa nao, akina Harmonize ambao pia amekaa nao, lakini pia na wasanii wengine hawajafika bado hospitalini kwenda kumwangalia. Wakina Diamond pia hawajafika hospitalini mpaka time hii, labda huenda wamefika lakini jamaa hajapost, lakini kwa ambao wamefika hospitalini pale wameweza kupostiwa. Lakini pia nimejaribu pia kupita kwenye mitandao yao ya kijamii, hawajaposti chochote kuhusiana labda na mshikaji anavyoumwa wala nini, lakini imemuumiza sana Queen Darleen alipofika hospitalini akamkuta Mbosso anaumwa na amelala hospitalini, alikuwa analia sana kama ulivyokuwa unaona. So ni kimeibua pia maswali mengi sana, why Queen Darleen ambaye ni dada yake na Diamond amefika hospitalini kwenda kumjulia hali, lakini ile hali meneja wake wa zamani Diamond hajaenda kumwangalia au hajafanya chochote. Maana pia nimejaribu kupita kwenye Insta story hata za Diamond, hajafanya chochote kile, katulia na posti tu mambo yake mengine na issue nyingine. Lakini watu wa mbali kidogo kama wakina Dulla Makabila wamefika, wakina Mwasiti wamefika, Queen Darleen amefika na watu wengine pia. Lakini wakati hayo akiwa yanaendelea huku bana, pia penzi la mtu mzima Hamisa Mobetto pamoja na mtu mzima namzungumzia Ki Stefano Aziz Ki, nao bana wanaendelea pia na ndoa yao kama ulivyokuwa unaona. Huyo ni Mwijaku alikuwa na mrekodi bana Hamisa, especially kuelekea kwenye masuala mazima ya kwenda kufunga harusi yao ambayo inatarajiwa pia hivi karibuni, na ilishawahi kutangazwa na kwa kuonyeshwa kwamba itafungwa lini, mahari si kwa mahari lini, wanaoana vipi. Lakini mama mzazi wa Hamisa Mobetto pia alitamka akasema kwamba endapo Hamisa akipata mimba, alimshauri akamwambia usije ukaitoa, uiache mambo yaweze kwenda vizuri. Kibarua kabaki kwa mtu wetu tu mmoja tu Aziz Ki, kwamba yeye ni yeye tu kumaliza na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Niachie pia maoni yako hapo juu ya story hizi zote mbili, especially bana hii ya mtu mzima Mbosso ambaye kwa sasa hivi pia anatamba na ngoma yake ya Kupenda mpaka sasa hivi ikiwa na watazamaji wengi zaidi ya inakimbilia kama milioni 5 hivi kwenye mtandao wake wa YouTube. Hebu niambie pia kwa maoni yako, unaionaje hivi familia ambayo umeishi nayo kwa muda mrefu kushindwa kufika wakati upo kwenye kipindi kigumu? Hebu niachie maoni yako hapo na nitayasoma kubwa zaidi. Usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.